Exclusive.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Leo tupo Uhuru Stadium, sehemu ambayo chama chetu pendwa, Chama cha Mapinduzi CCM, kimeamua kuwakutanisha wasanii zaidi ya 300, na hii hapa ni D exclusive ya Duma TV. Niko na HAMADAI, au sio? Kwa lugha rahisi tunasemaje lile kundi letu lile? The Mafik. Brother, vipi?
Kama kawaida, shwari.
Shwari. Nimestaajabu kidogo wewe na kuona hapa, lakini Rhino namuona yupo Kigoma na Ali. Kwa nini
Ndo mitikasi. Yeah, ukizungumzia mitikasi ni kwamba sijui nisemeje, lakini kama ambavyo unaona, kwa hiyo ibaki nafikiri kwenye maono hayo hayo, kwa sababu yule kaenda kumsapoti Alikiba, lakini Alikiba kule ni nyumbani kwao Kigoma, na Rhino kule ni nyumbani kwao, sio, umenielewa?
Ali?
Kwa hiyo ni kuna ulazima naweza nikasema ama umuhimu wa yeye kuwepo kule ama kumuona kule, sio jambo la kushangaza. Lakini mimi nimechagua hili, sio kwamba kule nime ignore, hapana, ni kutokana na ratiba zangu zilikuwa zimeingiliana.
Lakini ulikuwepo kwenye ratiba tayari.
Sikuwepo, ndo maana nasema sikuwepo kwa sababu ya ratiba zangu mimi kuwa zimeingilia hilo swala. Yeah.
Maana watu wengi wamezoea wakimuona HAMADAI basi wamemuona Rhino, na pia tunakuwa tumeona The Mafik. Ndio maana nikauliza hicho kitu. Muziki sasa hivi unaendaje brother?
Fresh.
Kila kitu.
Alhamdulillah.
Lakini mmekuwa kimya mzee wangu sasa hivi kidogo kidogo, sio kama zamani ambapo tulikuwa tunaamsha hit baada ya hit.
Nadhani nikasema ni kutokana na mazingira pia ya project lazima yawe hivyo. Sio kila siku kuzoea kitu kimoja. Hata binadamu huwezi kuwa unakula chakula hicho hicho kila siku. Sio, umenielewa? Kama the way ambavyo unabadilisha msosi, leo umekula ugali, kesho umekula wali. Ndio hivyo hivyo hata mazingira ya kazi lazima uwe mwenye kuona mabadiliko. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo ukiona mabadiliko ya kitu usiwe mwenye kushangaa, kwa sababu ndo hali halisi huwa ipo hivyo. Leo utaona The Mafik ina spidi hii, kesho utamuona HAMADAI ana spidi hii, kesho kutwa utamuona Rhino ana spidi hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote lakini vipo katika mzunguko.
Bana, sasa hivi tumebadilisha management brother.
Hapana, management ambayo tuliokuwa nayo mwanzo tumemaliza mkataba nayo.
Mlimaliza mkataba.
Yeah.
Tutegemee nini mwaka 2020?
Mengi mazuri, mazuri, mazuri na makubwa, kwa sababu vitu vyenye ukubwa mara nyingi sana sio, au jambo la heri sio mara nyingi sana uwe mwenye kuropoka ropoka. Acha vitu vionekane, watu ndo waseme ya wao.
HAMADAI ni msanii mzuri sana. Of course nadhani hata nyinyi wapenzi wa D Exclusive ya Duma TV mnajua HAMADAI ni nani. Brother, umekuwa huopozi mahusiano yako sana. Yaani umekuwa mtu wa silent. Na kuna baadhi ya watu wanasema msanii hatakiwi kuishi hivyo. Anatakiwa kuonesha kila alichonacho.
Sio kweli. Mimi nafikiri Watanzania wamenijua kupitia sanaa yangu, kupitia kipaji changu, kupitia kazi yangu, kupitia kile ninachowalisha. Sio, umeelewa vizuri? Ndio wamenitambua nacho. Kwa hiyo mimi mwenyewe maisha yangu halisi ya kusema kwamba personal life, sitakiwi kuwajaza mavitu mengi mashabiki zangu, kwa sababu ninachowapa sengine akili yangu inaenda kasi sana kuhakikisha kila siku nawaza nini nitawapa, nitaendelea kuwapa kitu kizuri zaidi ya nilichowapa jana. Kwa hiyo na focus sana kwenye hilo, na namshukuru Mwenyezi Mungu ameniweka kwenye hiyo
Kwenye hiyo career, yani kwenye mfumo huo.
kwenye huo mfumo huo, kwa sababu nafikiri kwangu ni mfumo mzuri. Si umeelewa? Huenda hicho ndo kitu ambacho wanapenda mashabiki zangu.
Samahani kidogo kwa hicho ambacho naenda kuzungumza. Ukipenda utanijibu, lakini usipopenda utaacha kunijibu, alafu pia tutaendelea na vitu vingine. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye uliwahi kudate na Shilole. Tunakubaliana kwanza na hilo.
Okay.
Lakini this time Shilole amekuwa anapitia vitu vingi sana kwenye ndoa yake ambayo anaishi. Mimi nataka kujua kitu kimoja. Kipindi ambacho unaishi na Shilole, Alikuwa Shilole huyu tunayemjua sisi au alikuwepo ni Shilole ambaye sisi tulikuwa hatujamuona kwenye macho yetu?
Yaani Shilole huyu wa sasa hivi mnamuonaje? Mnamuona yupo kwenye ushilole upi?
Shilole huyu wa sasa hivi bwana ni Shilole ambaye yani kila kitu twende, kila kitu pale.
Sijakuelewa.
Hujanielewa? Yaani ni Shilole ambaye sawa hawezi kukaa na kitu rohoni. Sijajua kipindi ambacho yuko na Hamadai kama alikuwepo hivyo.
Kwa sababu umeniruhusu, kama nikipendelea kujibu nijibu, kama nisipopendelea nikaushe. Mimi nafikiri tuachane nalo kwa sababu tayari umesema Shilole wa sasa hivi ambaye anaonekana kwenye jamii ni Shilole fulani, si umeelewa? Kwa mimi siwezi sasa kujaji why yupo hivi au zamani alikuwaje, si umeelewa? Kwa sababu kwenye mfumo wa maisha kila mtu ana kila siku kama mtoto anavyozaliwa na vile anavyokuwa, huwezi kusema jana mbona ulikuwa unakojoa hapa, leo ukojoi. Si umeelewa vizuri? Yaani jana ulikuwa unajikojolea, leo mbona ujikojolei? Ni anakuwa, si umeelewa? Kwa hiyo hata maisha ya yule mkubwa pia kwenye mitikasi yake ipo hivyo. Leo atafanya jambo hili, kesho atakuza zaidi lile ambalo amelifanya. Kama ni zuri ataliongeza uzuri, kama ni baya ataachana nalo kwenye ubaya, ataendelea kufanya mazuri. Kwa hiyo
Leo tumekuona kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, chama pendwa kabisa ambacho wasanii wote tumeamua kuingia humo. Kwa sababu na mimi pia ni mwanasanaa. Niko hapa kama mwanasanaa, kama mwanahabari. Wote tumeamua kuingia huko. Mimi nataka kujua kwa Hamadai, ameingia baada ya kuona mpela mpela wa rais wetu Magufuli, movement zake ndo akaamua kuingia, au Hamadai ni mwana CCM since day one?
Magufuli ndo amenikutanisha na CCM, naweza nikasema hivyo.
Zamani tulikuwepo, hatupo kabisa.
Zamani mimi sikuwa mpenzi wa mambo ya vyama wala wa siasa, lakini kupitia Magufuli ina maana anachopenda, yani alicho nacho yeye, nafikiri nitakifata kwa sababu ya yeye. Sio, umenielewa? Na tangia anataka kuingia madarakani, sio, umenielewa? Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao mchango wangu ulihusika kuhakikisha napigania Magufuli ashinde kwenye urais, kwa sababu uchapakazi wake tangia waziri nilikuwa nauona na nilikuwa ni kiongozi ambaye nampenda. Kwa hiyo alivyokuwa na yupo katika hiyo
Process za kupigania
kupigania urais, mimi nilikuwa ni kipaumbele namba moja, na nilizunguka kwenye kampeni nzima ya 15 kuhakikisha kwamba Magufuli anachukua, na kweli amechukua, na nimejivunia mimi kama Hamadai kuona kwamba niliyempigania namuona kweli yupo kwenye kiti na nampigania tena achukue miaka 5 mingine.
campaign mwaka 2015. Bana, tumalizie. Ni kitu gani ambacho hatukipendi kwenye Bongo Flava na kwenye social media?
Ujanja ujanja, sipendi ujanja ujanja.
DX Cross.